Mlango unaozungumzia hukumu ya eda. Kama tulivyosoma katika wiki iliyopita, eda ni jambo lililothibiti kupitia Qur'ani, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna, al-aya. Lakini vile vile eda imethibiti katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuamrisha Bibi Fatima binti Qaisi an ta'tadda fi baiti Sharikin, kwamba akaeda katika nyumba ya Bwana Sharik. Lakini ziko hadithi nyingi pia zinazoelezea suala zima la eda. Lakini hata wana wazuoni wamekubaliana kwa ujumla wao juu ya uwajibu wa mwanamke kukaa eda, iwe eda ya kuachwa au eda ya kufiwa, istinadan ila nususil kitabi was sunna. Maneno yao hayo wanawazuoni wakiyategemeza katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama wanadarsa, tuelewe kwamba somo tunalolisoma ni katika masomo muhimu sana ambayo yanapaswa yafahamikwe ndani ya majumba yetu, kutoka kwa wanaoacha na kwenda kwa wanaoachwa. Lazima anayeachwa ajue utaratibu wa kuacha, sio tu mtu anaacha anavyotaka yeye. Na lau ingelikuwa mtu anaacha anavyotaka yeye, Bwana Mtume asingelimuamrisha Umar ibn al-Khattabi akamwambie kijana wake Abdallah ibn Umar kumrejea mkewe, kwa kuwa alimuacha katika utaratibu ambao sheria hauridhiki nao kumuacha mke. Alimuacha mke imma katika wakati akiwa katika dharura, au alimuacha mke baada ya kuwa mke huyo ameshakutana naye katika tahara hiyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuamrisha Umar, akamuamrishe mwanawe Abdallah amrejee mkewe, na atakapomrejea baadaye sasa amgoje aingie katika tahara, na hiyo tahara asije akamgusa, alafu ikiwa atataka ndio amuache mkewe wakati akiwa katika tahara, tena kabla ya kukutana naye katika maisha ya mke na mume. Kwa hivyo waachaji wanatakiwa wasome, wajue namna gani wake wanaachwa. Lakini hata waachwaji na wao wanatakiwa wasome, wajue wakati muafaka wa kuachwa na eda zao zinaanza wakati gani na zinamaliza wakati gani. Masuala ambayo majumbani mengi yamekuwa hayafahamikwi. Kauli ya Mwenyezi Mungu akituongoza katika suala zima la kuacha, anatuongoza katika Suratu Talaqi. Anazungumza na Mtume kwa kumkhutubu, ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisaa, ewe mtukufu wa darja. Au tafsiri wanawazuoni wengine wanasema ya ummatan nabii, ewe enyi wafuasi wa Mtume, idha talaqtumun nisaa, munapotaka kuacha wake. Idha talaqtumun nisaa, munapotaka kuacha wake, fatalliquhunna, waacheni hao wanawake, liiddatihinna, kwa kuzingatia utaratibu wa eda zao.
Namna gani watazianza eda zao na namna gani watazikamilisha eda zao. Lakini tulisoma katika wiki iliyopita kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka suala zima la mwanamke akiachwa akaeda au mwanamke akifiwa akaeda. Tulisoma faida nyingi, lakini miongoni mwa hizo kwa mwanamke aliyeachwa talaka moja au aliyeachwa talaka mbili, Allah anasema la tadiri, nyinyi au wewe muachaji hujui, laalla Allaha, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhdithu ba'da dhalika amra, baada hayo maachano, kwa kuwa yule mke hakutolewa ndani ya nyumba aliyoachwa, na kwa kuwa yule mke akiwa yu katika taraka rejea, anabidi apate huduma, chakula na mahitaji ndani ya nyumba. Inawezekana mume moyo ukamrudi, moja, ninamuhudumia mtu lakini sifaidiki na chochote, kwa nini nisimrejee? Na wakati mwingine hizi twahara tatu ni kipindi kirefu kinachoweza kumfanya mume asira alizokuwa nazo zikaondoka na maisha ya ndoa yakaendelea. Na kwa ufupi, Mwenyezi Mungu anapenda sana ndoa kuliko kuachana na mwanamume kuwa na tabia ya kuonjaonja. Hili ndiyo somo letu la eda.